Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kings Music Records wameamua kuja na tamko zito sana baada ya video moja ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kuna mdada mmoja hapa na akijaribu kufanya mahojiano na media moja hapa na kituo kimoja hapa cha habari Tanzania. Huyu dada bana, yeye anadai kwamba ndo aliyemfanyia makeup Alikiba kwenye ile ngoma yake ya Mahaba, ambao waliweza kusema kwamba jamani, hiyo makeup jamani imekuwa sio vizuri, wamemharibu Alikiba, Alikiba bora tusingefanya hivyo. Lakini udada anasema kwamba Alikiba yeye hadi kumfanyia makeup ya hivyo, huyu dada anasema kwamba Alikiba ni bahili sana. Alikuja kama alimpigia simu akamwambia njoo nifanyie makeup, lakini huyu dada akamwambia kwamba nikutumie mtu. Alikiba akasema kwamba anataka wewe mwenyewe uje, alafu anaenda anampatia pesa ndogo kama 20,000. Hicho kitu kwake ikawa kimemkwaza, ikabidi amfanyie makeup kama hiyo. Lakini pia anamwambia kwamba bila mimi kumfanyia hiyo makeup Alikiba hiyo asinge trend kwa sababu ya kupitia hiyo makeup mimi ndio nikamfanya akatrend kihivyo. Anamwambia kwamba Alikiba ni bahili sana na afu hana nyota. Yaani Alikiba yupo lakini hana nyota. Anasema kwamba akipita Diamond hapo au akapita Harmonize ndio utajua tofauti. Wale watu wanashabikiwa sana na watu wengi, lakini Alikiba nyota yake imezima sana. Sasa huyu mdada kulingana na mahojiano ameweza kuyafanya akijaribu kumzungumzia Alikiba kwa si upande mzuri kwa upande wao, kwa sababu kusema kwamba Alikiba hana nyota, amepoa, lakini pia Alikiba ni bahili, hana pesa. Kwa upande wa Kings Music uongozi umeweza kuchukia na umesema kwamba utachukua hatua kali sana, kuanzia chombo cha habari ambacho kilikuwa kinamhoji huyo dada hadi yeye mwenyewe dada ambaye ametoa haya maneno kwamba Alikiba hana nyota, vitu kama hivyo. Sasa hii ni taarifa kwa umma, inasema kwamba taarifa kwa umma, tumeshtushwa na kusikitishwa sana kusambaa kwa taarifa zenye upotoshaji kupitia mahojiano ya video fupi iliyoratibiwa na online TV moja hapa nchini. Mahojiano yamerushwa hewani pasipo kuzingatia misingi ya kiuandishi sambamba na sheria za nchi. Tunaamini nia yao ni kukashifu na kuchafua taswira ya msanii wetu Alikiba. Uongozi wa Alikiba pamoja na msanii Alikiba tunaamini katika uhuru wa vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kwenye masuala mbalimbali, lakini tunaamini misingi ya uandishi wa habari lazima izingatiwe ili kufikisha ujumbe sahihi. Pia tumekuwa na mwendelezo mzuri wa mashirikiano na washiriki wetu kibiashara, wakiwepo wabunifu na wasanii katika sekta mbalimbali kwa kuzingatia misingi bora na imara ya kibiashara.
Kubwa unilipi mimi nikufanyia.
Akasema kwamba tungependa kutaarifu umma hakuna ukweli katika taarifa hizo ambazo zina lengo la kuchafua na kuharibu brand ya msanii wetu mbele ya jamii, mashabiki na washiriki wake wa kibiashara. Hivyo basi, jambo hili litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kwa lengo la kulinda brandi ya msanii na kukomesha vitendo viovu vya namna hii, sio tu katika tasnia ya burudani, lakini hata kwenye sekta mbalimbali ndani ya jamii yetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Asanteni. Pia kuongeza kusema kwamba unachokifanya kina mwisho wake. Acha kuongea uongo kabisa. Ni kitu kibaya kwa Mungu na sio wewe uliyeshiriki kwenye kazi ya makeup, sio wewe kabisa. Acha kiki, ngoja tuposti behind the scene na kumuonyesha aliyempaka makeup ni nani. Kwa sababu huyu hapa dada kumbe hata hakuhusika kabisa kwa chochote, ila ameamua tu kuja kusema kwamba yeye ndo amehusika kumfanyia makeup Alikiba, na alimfanyia makeup hiyo kwa sababu Alikiba yeye ni bahili. Wasema mwongozo wa Alikiba umetangaza kuwachukulia hatua walioshiriki kumhoji huyo dada aliyesikika akiongea vitu vya uongo kwa lengo la kumchafua Alikiba. Wasema huyu si ndo yule wa Angela. Wasema kwamba huyu atafutwe tu na mashavu yake kama paka. Wasema kwamba ikiwezekana hii iwekwe kwenye sheria ya nchi kabisa, watu wamezidi jamani, si kitu cha kufurahisha. Wasema huyu dada totally ana akili za kijinga, tena hana akili kabisa. Wasema kumbe Diamond ana moyo wa ku Wasema wasanii wamechoka, unakuta Unamkuta mtu anakuja anamhoji mtu anaanza kumtukana msanii hata hana kosa lolote, au anaanza kufananisha Diamond au anazidiwa na Best Nasso, au mara Diamond anazidiwa na Toxistar, mara Toxistar ni mkali kuliko Harmonize. Yaani kikweli wanakuwa na kela sana, yani wanaboa sana. Inabidi sheria ichukuliwe kwa kweli, kwa huyu iwe mfano. Kwa hiyo kama ni bahili ndio mpake kama hivyo, ungemwacha akaenda kununua poda zile za watoto za jelo ili usimharibu. Wasema dada anatafuta trendi kwa nguvu huyu na mashavu yake ilivyomshuka. Alikiba mchukulia hatua kabisa huyu, mweke ndani hata siku 5. Wasema kwamba oh, kumbe walimpaka makeup jamani. Wasema kwamba mbona kanoka ti. Wasema kwamba na sura lake baya kama langu, pua imemvimba kama filimbi ya mgambo, mpumbavu huyu, mwache msanii wetu Alikiba. Wasema kwamba yani ingekuwa mimi Kiba ningemfuata kabisa hiyo video nikaenda kumuonyesha kwamba mimi ni nani. Wasema kwamba eti hana nyota binadamu jamani, pole King wetu, usijali binadamu ndivyo alivyo. Kwa hiyo Rayvanny watu wanaandika lakini wanakosea kweli kweli. Wasema kwamba sijapenda mpaka msanii mkubwa anakuja kwako mpake makeup, ina maana amekuheshimu sana na unataka nawe pia uheshimike, akuinue kibiashara, lakini mwisho wa siku unakuja kumwanika mitandaoni, unaanza kumsema ujinga ujinga tu. Wasema huyu dada kweli kiki zenyewe hazipati, anajaribu kupambana kila namna, lakini ukweli ni kwamba hawezi akatrendi, hawezi akafika sehemu yoyote. Hata kama akiamua kumuongelea vibaya Alikiba hawezi akatrendi. Manake Kings Music wanalalamika sana, wanaumia sana. Wanamwambia huyu dada watamchukulia hatua. Sema hiyo sio taarifa kwa umma, ni taarifa yenu jamani, wasituchanganye sisi, haituhusu hiyo taarifa yao. Nasema good, niliona hiyo video ya huyo dada mwenye mashavu kama mabumunda ya kale. Kwa hiyo bora mchukulie tu hatua. Wasema mtajeni jamani, wasema kweli mwenyewe sijapenda kusema Kiba hana hela. Kama hana pesa si ni yeye, kwani wewe anakuhusu nini? Akiwa na pesa ni za kwake, na akiwa na pesa ni za kwake, ni yeye mwenyewe, wewe hayakuhusu. Kaa kwa kutulia. Mchukueni tu hatua, huyu mtu afungwe kabisa. Mimi nimechukia sana mtu animwongea Alikiba vibaya, mimi namchukulia ni adui yangu namba moja, namchukia sana kwa kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani wewe comment hapo chini nao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tunaye baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Ciao.